Howdy be people, welcome back to episode number 7 of our TeenzHYP. Now, I know you're hyped as we are because up I the segments for today. What will you tell them, Kui?
The segment of today is just bangers upon bangers. This is something that week that Chris Kirubi, an entrepreneur, died on Monday. That was 14th June 2021. His media company, that is Capital and Fame, and the family confirmed this sad news. Where we give our condolences to the family and may he rest in peace. My second trend is about Vera Sidika. I know, yes, I mentioned her on our last trend and also other trends. So this time she announced the great news to the fans, and she went ahead and said, "An adventure is about to begin. I love you so much, my husband at Brown Mauzo 254." That is what she wrote, and we are so happy and we cannot wait. So my very last trend about an actress, Sandra Dacha. She was in Auntie Boss as Siprosa. So this week she's celebrating her 31st birthday. She went ahead to say that she's throwing a very lavish birthday, and for you to attend, you must part away with 31,000. So most of our fans assured her to attend and some complained, but let us see what is to come. So that is all for the trends this week. See you on episode number 8.
So welcome back, guys, to a topical discussion of the episode. And today I have something sweet and interesting for us to talk about. And I figured that we can talk about beating the odds, achieving to where you want to go. And of course, because we're here and I'm joined with my co-host Kui, I think we can talk about our lives and our experiences for us to be at the places where we are today. And I can start by you. What did you have to do? What are the odds you had to beat for you to be now the Kui Karumba host that we know of?
Okay, I think the first thing I saw was a poster, Mtoto News poster, calling people for auditions for a host.
Yeah.
Niliona kwa WhatsApp status ya my friend. So I was like, let me try. I know, ile tu kutry. So it was saying you send a 3-minute video to them of how you will do the show if you are given that chance to be the host. So I just took the video with my friend.
Yeah.
Actually, my dad was there. So nikaifanya. Of course, ilikuwa na retakes mingi nini, but finally tukapata the perfect one and we sent. And I had to wait, fingers crossed, nini. So finally nikatuma. After some time, nika receive a call. No, it was an email. It was an email. Nikaambiwa I've been among the few people who have been shortlisted. So finally we had to go for a final interview.
Yeah.
So we came here and I found other great people. And wako, everyone is there waiting. Hujui nani atachukula, because at the end of it all, they only needed 2 people, a guy and a lady.
And a lady. Yeah.
Yeah, so we were there. I think we, ile time nilikuja nilipata watu, we were 3 girls and 3 boys. Yes, so nikaingia interview, of course, shaking, shaking. I found very nice. Hata sijaipata nice interviewers like that. Walikuwa poa. So nikaulizwa maswali, and again I had to go nifanye a practical one, which I was not prepared for. So that is what I did, and they told me, sawa, you go, we will get back. So again, after some time, nikapata a call, and I was like, yay, finally.
You've gotten it.
See.
Yeah.
Yeah.
I mean, my story is kind of the same actually, nothing different. And you know how we managed to get at the place we are now, being the host, doing the interviews and stuff. And I'm sure hundreds were there, but we still got where we are.
Yeah.
But now, what I want us to focus mainly on is the mindset. Because if I can start with me, it's not easy. It's not easy even being in the social media world and where the cameras and stuff.
Yeah.
It's not easy. You have to have a strong mindset. Like I've done some auditions. I've gotten some, I've done acting. I was in YouTube. Like I've done a lot of things.
Yes. Na zote ziko na discouragement.
And even this, and all of them have discouragements. And actually, imagine one I had gone to, I was told that there is no role that suits me. Imagine such a statement, hearing such a statement. And you've gone there in the morning, since morning you've been there, unaambiwa hivyo jioni, so you...
Me, I remember one tuliendanga auditions za acting. Tukaenda, imagine nilifika hapo, I think it was around 7, because we were supposed to start at 8, so I was there 1 hour earlier.
Hiyo auditions ilikuwa na watu.
Yeah, zinakuanga packed.
But I'm telling you, it was ilikuwa hata sijui because mi nilifika hapo and I never got a chance to audition. Ni ile tu unaona mtu amefika sahi but amesha audition and you're like, hey, I.
Whoa. So these guys already planned.
At the end of the day, tulikuwa tunatoka hapo 8 at night na bado sikuwa nime audition.
Whoa.
So it was
So it's normally stressful, but then again, we are still at the place we are. And that's what I'm talking about, the mindset. So for you, okay, for me, I can say it's a strong mindset. Like not looking at the distractions and not looking at the failures, because failures are going to be there. But I normally look at them as stepping stones. And I normally love a saying that is normally said that when you hear a no, don't take it as a rejection, but take it as a step to your yes.
yeah.
So for you, what kept you going through?
Mimi, mine was it is a different story because mimi sikuwa najibelieve. I used not to see myself ati I can be in front of a camera hosting.
Yeah.
But my dad was there and you'll make it, you'll make it. Hata hiyo time nikienda kufanya hiyo video, like he was telling me, hebu practice, practice, you see, because I was not believing in myself as much as he was believing in me.
Yeah.
So I think for you to be fair, you have to first believe in yourself. I think that is something that is most important.
That's true.
Yes, then start working towards it, fishing for those posters. Of course, huwezi pata opportunity kama hujaitafuta. So if they start fishing for them to see where they are calling for auditions, for interviews. Yeah.
Yeah, that's a really good point, because even when you were talking about how your dad was there to support you, for me, I went through a process where for me to enter into the social media world, because I've been there for some time, being in YouTube and all this stuff, finding people who are saying the naysayers, like you're doing something and then people are like, hiyo si yako, haikukai,
Hata mimi kwa, oh, iko kai, oh, na you know.
haikukai. Like people, and they're so invested in telling you how impossible it is, but they don't even have any, like they don't even add value to your life.
Yeah.
Because if I look at myself now, hakuna venye tunasaidiana now at that time. But then again, not looking for yes men, yes men, watu wako hapo tu kuambia yes, do it, yes, do it, but hawakuambii ukweli.
Yes, do it. Jaribu tu.
But they're not even there to tell you the truth. They are like, hey, Richard, by the way, your acting levels are wank. You don't have good acting levels. Like, hapo umefanya hivi, just do this. I think that's another factor that is normally considered to be there. What do you think about it?
Yeah, I also think another thing tumesahau kusema is when you choose, I think you should also be fair and open ku accept hizo corrections.
Yeah, it's true.
Kuna venye unaweza fanya, then someone is like, you need to improve on that.
Yeah, that's right.
So I think when you want to join this social media stuff and hosting,
But not only social media stuff, but even anything that you're doing.
yes, you have to accept correction and start working on them. Yeah.
Yeah, that's true. But that's just our thoughts, people. We're just finding ways and how we can equip you guys, because by talking about our life experiences, we're just thinking about how you can beat the odds and achieve that which you want to be. But don't go anywhere, because up next, who do we have going?
We are having the HYP'D Talk. So stay tuned and see our guest today.
See you on the next segment. Wadau, wadau, welcome so much and welcome to our favorite segment. Now, wase mnajonga hii HYP'D Talk hapa hivi, we have so much in store. Na leo hapa hivi I'm joined by one exceptional artist, hata sijui nianzie wapi. Na ako hapa hivi kutuwakilisha na kuwakilisha hapa hivi, and the one and only artist is Moji Short. Now, before tuanzie now, I want you to tell our audience who's Moji Short. Moji Short ni nani kama?
MojiShortBabaaa anaitwa James Moya Mukige. Ni kijana mfupi aliyezaliwa Nairobi Kawangware, aka grow up Gando hapa hivi Ngong Road. Akasomea Ngong Forest Primary School na Senior Chief Koinange, na akasomea college East Africa School of Media Studies, na amekuwa akiimba kwa miaka kadhaa kwa sasa. Ako na bibi mmoja.
Aha. Sasa kwanza hata tutakuja hapo.
Yeah man.
Endelea. Naona mtoto.
Na hivyo hivyo tu tunaendelea. Na nimepiga intro kama pastor.
Sio, nimeona. Nimeona umewakilisha kanisa.
Kabisa.
Lakini nimesikia wewe ni Mukike, kwa hivyo ni modo wa nyumba.
Mimi ni modo wa nyumba.
Wewe modo wa nyumba.
Inside, yeah.
Haya. Kwa hivyo sasa huyo ni James Mukige.
Yeah.
Na tunataka kujua Moji alitokea wapi?
MojiShortBabaaa alitokea because James Moya alipata interest ya mziki Akiwa late primary school, early high school, na akaanza kurap, akaanza kuimba, then nikamake hiyo decision nitakuwa msanii, and that's when MojiShortBabaaa was born. So nitafuta jina ambayo inaweza akilisha my personality as an artist, inaweza akilisha art yangu yenye vile napendaga kuipresent, and that's how MojiShortBabaaa was born.
Na hapo ndio sasa birth of Moji Short Baba tunajua.
Yeah.
Na hiyo process imekuwa rahisi ya kutransit from James Mukike to Moji Short?
Ah, hapana. Ah, no. I don't think hiyo ilikuwa well, unajua kwanza nilikuwa Kelele Takatifu before nikuwe MojiShortBabaaa. So first ilikuwa kumake Kelele Takatifu kwanza, so transit kutoka kwa Moji mpaka kwa Kelele Takatifu, ndo sasa kutoka Kelele Takatifu hadi sasa kwa MojiShortBabaaa. Haijakuwa rahisi, na safari ya close to 10 years now, na even more when nilikuwa na hiyo interest tu nikiwa primary na high school. So imekuwa such a long journey. Hakuna kitu poa inatokanga mahali papoa.
Ni ukweli.
Lazima upambane na lazima overcome so many things inside of you na outside of you.
Yeah.
Yeah, man.
Unajua personally, and I know most of the people wenye wana watch wako in the same situation.
Yeah.
Personally, nikiwa high school, like ningesikia gospel, Moji yako hapo.
Yeah. Yeah, man.
Like you used to rock, ulikuwa unazirock tu kabisa.
Mi ni mzee, yeah?
Yaani, hey, umekula.
Yeah.
Lakini on that side of just releasing and most of your songs unapata zi vibe in the high schools, in the schools.
Yeah.
Na naonanga unapendanga at times kuenda kuimbia huko na nini.
Yeah.
So kuna ka connection, relation yako na our say youth na our say young inakuanga gani?
Well, I think ni vibes, eh? Personality yangu ina vibe now because wanapenda energy, wanapenda vitu cool, wanapenda mtu amevaa certain way, mtu ana behave a certain way. And I think hapo ndo tuna connect. So mziki yangu ni very, it's urban music. Iko na a lot of urban about urban elements inside the music. Yani watu vile wanavaa, presentation yake and all that. So of course ita interest the younger generation faster than anybody else.
Ni kweli.
Yes, sometimes ina interest even watu wadogo sana, cause na hao wengine wote wana like to the presentation. So that's the reason. Na si uenda again just cause hiyo mziki inawa target sana, so tunaenda kwa hizo high schools kufanya high school missions, kuongea nao and stuff like that, perform these songs to them.
Yeah.
Yeah.
Na nilikuwa nimetaja because hata watu wa high school sana, nilikuwa nimetaja Gengetone gospel lakini ukakataa.
Yeah. Yeah.
But mi naona like this kind of, because unajua gospel zamani tulikuwa tunajua gospel venye iko, that is inajulikana na kila mtu and every generation wanaweza imba.
Yeah. Yeah. Yeah.
But unaona saa moja mkakuja na ingine, wewe akina Timeless, mkakam na ingine iko na comedy.
Yeah. Yeah.
Sasa nikasema Gengetone.
Yeah.
So hiyo motivation ilikuja wapi?
Yeah. And first of all, nikikataa gengeton, I have nothing against, well, si ati I have nothing against, I'm not attacking.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah, I'm against so many things zenye ziko ndani ya gengeton, lakini si ati niko na shida yote na watu wenye wanaimba gengeton. Ni vile tu mi sinanga titles. Mtu hajaisikia nimeka any title kwa mziki yangu ama kwangu.
Yeah. Kwa muziki yako ni kweli.
Mi tu ni MojiShortBabaaa na mziki yangu ni gospel. And that's it. So sometimes itakuwa reggae, sometimes itakuwa raga, sometimes itakuwa anything. So sikuangi na box. So mi nitatumia any aspect of my music kutry tu ku reach out to the people. Na that's why tunaipresent hivyo venye si we present. Juu tunatry ku reach as many people as possible, especially people like us. Especially wase wako kwa mtaa kama sisi, wase wa young kama sisi, even younger. Yeah.
Lakini unaona sasa, you know, your field yenu, niliona ulianzisha like another trend of another kind of music, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
One that mtu akisikiza lazima, especially the youth, lazima tu vibe nayo, hata ufanye nini lazima vibe nayo.
Yeah. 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 Yeah.
So hiyo motivation, because unajua wakati mbeleni haungewahi kuwa na kitu ili kupush into that, ati ungesema wacha nifuate mtindo, but unaona ukaamua kuingia.
Yeah. Yeah.
So hiyo influence ilitokanga wapi?
It's a mixture of things, yeah. Ni first of all, where as a personality. So kama tuseme mziki yangu kwa high energy, hiyo vibe ya high energy ni juu mimi mwenyewe ni mtu tu niko nakoga na ma energy ma time.
Ni ukweli.
Alafu sasa pia like sounds, lazima uangalie sounds zenye ziko kisasa, uchukue dunia mzima uone nini wase wanasikiza, so unaichanganya.
Yeah.
So I guess hiyo ina come from my personality, na ina come from kutafuta a certain uniqueness. Lazima pia utafute a certain uniqueness, because if we are all the same, then nobody stands out, and if you don't stand out, inamaanisha you're not effective.
Ni ukweli. That's right.
So basically pia ni kwa hiyo pursuit ya kutry kutafuta what different thing can I add. Sometimes inakuwaga something small, unapata you add something small or utoe something small or you do something just a bit different ndo uweze kustand out.
Ni ukweli.
So I guess ilikuwa deliberate kutry kusound a certain way na kutry kupresent mziki a certain way. Yeah.
Na hapo mbeleni ulikuwa umesema moja as in hiyo transition haikuwa rahisi.
Yeah.
Ukasema kumekuwa na two challenges. Unaweza tu highlightia maybe hizo challenges ya wewe kuingia into this gospel na kugrow, challenges umepitia?
I think challenges ni mob. As you're starting, lazima first of all, sitasema kujiamini, but rather ndasema kuamini kenye God ameweka ndani yako. Sometimes inakuanga hard. Maybe vitu zinakuambia vitu mob sana, nakwambia we ni mrefu sana, we ni mfupi sana, mali umetoka mtu hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Ni kweli.
So first of all, overcoming any and silencing any voice yenye inaweza toka from anybody ama from within yourself, that's one of the biggest challenges una face. And then unaanza kumeet sasa zile za kawaida, lack of platform, lack of money, because unahitaji a lot of resources kutoa mziki, patience ya kungojea, kwa sababu anything good pia again haitatengenezwa na one day.
Ni kweli.
So one of the biggest challenges pia ni kukuwa patient na kungojea na kuwork tirelessly as you wait for things to pan out vile unataka zi pan out, na sometimes that takes years.
Yeah.
So kumekuwa na so many challenges along the way. Sometimes unapata a bit of success, kui maintain pia ni challenge.
Ndio shida hapo.
So every level yenye unagonga, there have been different challenges zenye zinakam. Yeah.
Na ni nini imekusaidia stay strong?
I think yenye imenisaidia one ni always having a clear vision ya mahali unataka kwenda. Ka hujui mahali unataka kwenda, inamaanisha utasimama mahali popote, utakuwa distracted na anything, na inamaanisha unaweza give up na safari juu hujui mahali unaenda. But ka unajua mahali unaenda, unaweza tell how far you are ama how close you are to the destination yenye unaenda.
Ni kweli.
So for me, knowing my vision and it being clear imenisaidia sana, because imenisaidia pia kujua nani nitaweka around mimi, ni nani, ni akina nani nitahitaji mtu wa aina gani kuni encourage kufanya certain things. So I guess accountability, having good accountability, knowing my vision, and of course just staying focused. Yeah.
Na kwa hiyo zone ya kujua ni nani utaeka na ni nani utatoa, najua hiyo circle ya marafiki sasa hapo ndo kazi inakuanga.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Na so kwa hiyo journey yako kuna wenye saa hii unaweza sema yenyewe umestand strong na wewe kwa hizo miaka, umesema more than 10 years umekuwa kwa hii industry.
Yeah. Sijakuwa kwa industry 10 years. Nimekuwa kwa industry kama maybe 7 years now. Yeah, 7, 8. Because niliingia vizuri ka 2012 hivi, maybe 8 hapo.
Hiyo ni miaka.
So yeah, kunao wasee wengi sana. Kuna wale pia tumekosa kukua poa over time, but again life ni lesson, una learn from your mistakes na from kukosewa and stuff like that. So kumekuwa na watu wenye tumekuwa nao wasee wengi sana, maproducer, fellow artists, wase different, and even graphic design.
Yeah.
Kama mimi niko na graphic designer mmoja tumekaa naye for a long time. You see, kumekuwa na wasee wengi sana. Yeah.
Kwa hivyo hakukosangi watu wenye watakuwa hapo kukusupport regardless ya.
Akukosangi, hauwezi kosa. Hauwezi kosa wase watasimama na wewe, na pia hauwezi kosa wase watakupiga vita. That's a constant.
Okay.
Yeah.
Hiyo nayo iko noma. So kuna hii aspect ingine ya umeingia into this industry. At times haujuangi kenye unaenda kufanya, but wewe already umesema ulikuanga na clear vision ya kenye unataka kuachieve.
Yeah. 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 Yeah.
And niliona last year, is it last year? Last year niliona ulikuwa, I don't know, sijui ni male verse of the year, na bado this year ukakuwa act of the year.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa nominated na akina Ada Ehi na akina Limo Blaze.
Yeah. Yeah. Yeah.
How's the feeling?
Well, ni poa. Unajua hizi vitu, I don't think hizi vitu zikuwa mbaya ukiacha zi get to your head, but ukizi accept as watu wame acknowledge talent yako na wameweza kuidentify that there's something good you're doing. So for me, it's actually a very proud moment to be nominated amongst guys who are doing such amazing things across the continent.
Yeah. Yeah. Ukiangalia kina Ada Ehi, Limo Blaze, those are guys wenye wana rock the gospel industry.
Yeah. Yeah. Sure.
And that umesema kitu as long as ufanye ingie kwa head yako.
Yes.
Now you see, kumekuwa na problem, kumekuwa na issue in the gospel
Yeah.
industry ya Kenya.
Yeah.
Unaona saa kama wewe umesema like right now uko karibu as in kumaliza decade into the gospel industry and you're still pushing on.
Yeah.
Juu hata sahii tunaona mangoma zilizotatoa is still gospel.
Yeah.
So kwanza take yako inakuanga gani? What normally happens ni inafanya mtu amue kuchange paths? Is it that kuimba gospel saa zingine inachosha or nini huwa inakuja hapo?
I don't think there's one answer for every person, because I think different people will do different things because of different things again. Because kila mtu ako na malengo yake, kila mtu ako na whatever. But I know what I know particular, it's not easy being a gospel artist in this country. A gospel artist are judged harshly and people expect a lot from gospel artists.
Yeah.
or for any person who identifies themselves as a Christian, a pastor, worship pastor, people expect a lot from them. And pia sometimes sisi wenyewe unapa inakuwa hard ku maintain. So because it's a hard, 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 hard. It's not harder than vitu mingi, lakini ni hard in a way, kwa sababu wase wana expect to behave a certain way, uongea a certain way, utembea a certain way, so inakuwa shida.
Yeah.
Na I think sometimes inalemea wase wengine, but si wote ni binadamu, so I wouldn't know what inafanya watu wengi wahame, but I'm sure with time tutajua. Yeah.
Lakini sasa wewe, I'm sure ukisema hivyo umezipitia pia wewe, but bado uko hapa, the judgment, what to expect the most from you, that means wewe bado uko hapa.
Nini? Yeah. Yeah, again vile nimekushow, hauwezi jua, hauwezi tajia msee mwingine, because mi niko na vision yangu na niko na purpose yangu. So purpose yangu vile imealign itafanya hiyo ndio itadictate whatever I do and how I move and what I do daily.
Yeah.
So it starts from your vision. So again, I don't know if for other guys the vision has changed or stuff like that. I really wouldn't know. But for me, I think one thing that has really helped me to stick to this gospel or to stick to whatever is that I know that nimeitwa kufanya a certain thing and to achieve it. So hata kama itakuwa ngumu, I'll keep on because sitaki kuabandon my mission.
Yeah.
Yeah.
Now, wow, hiyo ni kitu, the clear vision.
Yeah.
Napenda vile umeshinda ukiitoa, kuspecify the clear vision.
Yeah. Yeah.
And now turudi kwa, you had said like, right now you're married to one wife.
Yeah, sure.
And I'm sure she's one of the people wenye wana stand strong na wewe na wanaendelea ku help in your vision na ku chip in.
Yeah. Yeah.
So how is the going been, first of all?
Imekuwa poa. I've only been married for a couple of months or weeks.
For a couple of years.
Nimekuwa poa so far. We thank God. Again, life ni all about different stages. Unaanza ukiwa mtoto, unaenda unakuwa adult, unatoka kwa adult, unataka kuwa husband or father and stuff like that.
Yeah.
So for me, I'm enjoying moving with the times na kwenda na seasons. So nimeshapiga different seasons, sasa nimeingia hii season ya kumarry. So nangoja kuona kenye itatokea, man. Yeah.
Wow, nice. Na unajua niliona, unaona kaa saa kina Baha venye aliingisha Mrs wake into the mix, into his singing and stuff.
Yeah. Yeah.
Pia wewe tuna expect kuona Mrs akikujoin ama maybe yeye anafuata path ingine?
Well, ako na path yake, haiko so far from what I do. Yeah, she's into communication and stuff like that. So in that office ya communication na PR, pia yeye hufanya some things. Ana create channel yake, kuna channel yake inaitwa Misunderstood on YouTube. Guys can go check it out. And she just launched a devotional a book that guys can check out too.
Wow.
So kuimba, I don't know. I really don't know. Sisema yes or no, but I don't think ni kitu yenye itafanyika.
Yeah.
I don't know.
Not unless ni yeye akushtua leo aseme moja nataka ku.
I don't know how that looks like. Wacha niseme hivyo. I don't know how that looks like. Sisema yeah ama hapana. Yeah.
Oh, wow, okay, nice. I think hearing your story na kusikia ile path umefuata, it's really motivating.
Yeah. Asante sana.
Kwa sababu unajua mtu hawezi expect, mtu anakuona, at times naonanga watu wanaonanga a certain figure ako hapa but they don't, na nataka kuwa kama Moji, because I'm sure right now watu wanasemanga ndakuwa kama Moji, ndakuwa kama Moji, but maybe ajui ile process umepitia.
Yeah. Yeah.
But it is humbling kusikia ile process yote umepitia.
Yeah.
And now in future, niliona saa hii, si nilikwambia umetoa ma roller coaster za mawimbo, unacheza na gospel, kuna Tosha, kuna zingine pia I'm sure unatoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So niliona mtu mmoja ni album visionary.
Yes.
So is it that we're waiting for an album to come very soon?
Album itakam very soon, so guys should watch out. But lakini I think maybe early next year. So sahi tutakupiga hii pia cheza gospel na more music coming through pia.
Early next year.
Hivyo hivyo.
Wow. Okay, thank you so much.
Asante sana Rich wazee.
Before tuendelee, I just want the people wako hapa, because umetupatia vitu mingi sana na umetupatia vitu mingi sana, especially people wanataka kuingia into the industry.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think kenye tunaweza shorten na kenye umesema ni mtu asiingie akiexpect too much.
Yeah.
Unafaa kuwa na vision yake peke yake.
Yeah. Kuwa na vision yako ikuwe clear. Yeah, ndo itakuguide mazee. Yeah.
So ukiangalia tu kamera utaambiaje that ako huo msemi young mwenye umesema una vibingi sana nao anataka kutokea kama Moji, advice yako kwake ni gani?
Yeah. Yeah. I don't know, man. Mi nitaambia msee, first of all najua si wasanii peke yake, I'm sure kuna watu wengi wanafanya vitu mob sana. So nitaambia, one thing that's very important kwa kila kitu nadu ni God.
So because Bible inasema that those that trust in the Lord shall not be put to shame. The next thing ni ati lazima ukuwe na work hard na ukuwe consistent na ukuwe na discipline. Kwa Kenya ukuwe na discipline and above all else ukuwe na learning spirit, kwa sababu mse mwenye hakuangi ana learn anything hakuangi ana grow. So Mungu mbele, consistency, hard work, discipline and of course ukuwe na learning spirit. Na in whatever area uko, kama ni msanii, kama unataka kushona nguo, kama unataka kuimba, kama unataka kuandika vitabu and all these things, discipline, hard work, consistency na uweke Mungu mbele. Yeah, man.
Thank you so much, guys. That was Moji for us. Now, before tuende, obviously, mnakumbuka last time, our last episode, niliwaekea ngoma za kusikiza and one of them was Moji's na ilikuwa Tosha. So before tuende into our next segment ya Fun and Games, Moji ako hapa hivi, atatuimbia ka chorus ka hiyo Tosha, ndio muisikie na muamini kenye nilikuwa na washow, and then we can go to the next segment. So Moji, tuimbie ka chorus ka Tosha.
Yeah. Tosha, tosha, hiyo imetosha kukosa ka kitu. Tosha hizi mashida. Tosha kulia kila siku. Tosha, hiyo imetosha. Ting.
Big up wase, tuonane Fun and Games hapo hivyo.
Tosha, tosha, hiyo imetosha, tosha, tosha.
Hello, hello, welcome back to our Fun and Games segment. Now, hapa hivi niko na ShowItambe.
Yo.
Wacha tuone hapa hivi skill set zake zenye ametuonyesha hapo hivyo kwa HYP'D Talk. We want to see and put them to the test kama utawezana nazo. Now, contestant, because wewe ndio contestant leo solo. Normally tunakuanga na wawili, but leo ni wetu hapa hivi.
Niko.
So, rules zinakuanga hivi. Ukishindwa na swali unasema tu pause, na tunaenda ingine.
Okay.
Lakini ukipata unaisema tu mbio mbio because time pia ina roll, alafu unapata 100 points. Iko mfiri kushinda, unashinda points zingine hapo wazimu.
Nashinda nini? Points tu.
Points tu wazimu.
Game haina kitu.
Iko na kitu.
Sawa, twende.
Haya, wacha tuende. So leo nimeamua hapa hivi kuispice up na Moji. Normally inakuanga riddles, inakuanga tongue twisters, lakini nilijua leo tuko na msanii, so nimechagua ngoma zako za kitambo na kusemea tu two words, lazima umalizie.
Yeah. Sawa.
Ukipata unapata hizo 100 points.
All right, let's go.
Haya, so the first song nimechagua ni Mitumba.
Uh-huh.
Haya. Na the lyrics inaenda hivi. Niko fiti.
Niko soba. Ni matunda ya Goligotha.
Okay, hiyo amepata. Ni 2 years ago na bado naikumbuka, bro.
Yeah, man.
Okay, fine. Yenyewe inaenda hivyo, niko fiti, niko sober, ni matunda ya Holy Gotha.
Ya Goligotha.
So hapo hivyo mmoja amepata 100 points, ni surprising, sikuwa na expect utaweza kukumbuka ngoma ya 2 years ago, but kudos to you, hizo ni 100 points. Lakini acha tuendelee, acha tuone kama hii utapata. Hii ingine wacha nione kama, acha nisikwambie wimbo ni.
Usianze na line ya mwisho.
Nisianze na line ya hata sasa juu ya hiyo naanzia na line ya mwisho.
Yeah.
Haya, acha tuende. Maneno maneno.
Yanajenga na kubomoa. Maneno maneno. Yanapoteza na kuokoa.
Come on, okay, amepata. Pia hiyo amepata, inananga hivyo maneno maneno yanajenga na kubomoa, maneno maneno yanapoteza na kubomoa. Ish, okay, kudos. Hiyo ni mindset ingine hapo ya kukumbuka memory, eh.
Sasa ndasahau na ndaitwa niimbe mahali.
Bado unajua uko na ngoma zingine hapo. Mimi hata nikiamua kufanya zile vitu nimeongea sijui kutoka lini bado siwezi kumbuka.
Au game ingekuwa inashindwa kitu juu ningeshinda.
Hakuna, hiyo ingekuwa hata kucheat, ni ngoma zako. But anyway, sasa tunaenda kwa riddles.
Yes.
Wacha tuende kwa riddles tuone kama memory yako.
Hii na ndaanguka yote na kichwa. Sema basi.
Wacha tutagia tusikie hapa hivi. So hapa zinasoma na ngoso. Sababu umenipeleka na swala lakini sasa inasoma na ngoso. What month of the year has 28 days?
Feb.
Naona sasa umeanguka na kichwa venye tu ulikuwa umesema, Moji.
Kwani si Feb?
Ni zote.
Ziko au zote Oh man.
Zote ziko na 28. So 0 points. Hapo hivyo lakini ulikuwa umepata 200 points. Bado umejaribu.
Aya.
Haya, wacha tuone this time unaanguka na nini?
Sema.
Wacha tuone kwa ingine basi. What can you keep after giving it to someone?
What?
What can you keep after giving it to someone?
What can you keep after giving it to someone? My heart.
Hivi leo. Okay.
Me chopi bro.
Okay, wewe nichopia hapo naona. Wacha nikupeleke kwa history SS sasa.
Twende.
Who was the first prime minister of Kenya?
Who was the first prime minister of Kenya?
Aha.
It was Jomo Kenyatta.
Ona moja anapata zote. Eish, kwani ulikuwa unasoma umemaliza umefanya nini?
Kudos to you. Hizo ni 400 points. Hizo ndio the highest umepata since tuanzie hii segment ya Fun and Games.
Yeah, man. Ku make tu history.
Ku make two history.
Lazima.
Juu naona hata hizo history zenyewe unazipata.
Yeah, man.
So kudos to MojiShortBabaaa, amepata maswali I think almost zote, so ni 400 points. Actually umepeleka segment yetu ya Fun and Games haraka, haijaenda hivyo.
Yeah, man.
So thanks so much.
Najua ni pay gift naenda na hii mic.
Wacha tukimaliza setup hivi tutaongea juu ya hiyo. So thank you so much guys for joining us for the Fun and Games segment. So before tuende Moji, juu umeshinda hiyo yote, ambia wasee au audience wetu up next ni movies na music ndo zinakuja.
Yeah. Yeah, you guys mko mkiwatch TeenzHYP na MojiShortBabaaa na Rich. Na next ni movies, movies na nini?
Na music hapo hivyo.
Movies na music coming up next.
Yeah man, pick up. See you next.
Stay locked.
Okay. Howdy do, howdy be, people. Welcome back to our movies and music segments. And today I have something good for you. Now, my first movie is Endangered Species. Now, hii movie imepata a lot of reactions and I don't understand why, but for me, I kind of liked it because ilikuwa inanipea the vibes of the adventure. And I told you guys, I normally love adventure. So this endangered species is about this family of Americans who come to Africa and they start looking for adventure really. And they go to a park. Now, wanaenda kwa wildlife park and they see a post sign is telling them, do not cross this line. But you know how Americans wanakwanga. I don't know these guys shida yao inakwanga gani. Even in horror movies, wanakwanga tu na ile psyche ya kuenda into the danger. But I bless Africans for our stability and our stamina because these things. Now these guys wanaenda. And then they encounter some wild animals like rhinos. Rhino inakuja ikiwa imegonga mari, and their car is wrecked and they have to find a way out. And tell me your views. And it's a action and a thriller. It's a mystery and a thriller, needless to say. And it has a rating of 4.5, as I said, and the age limit is 17 plus. So if you're 17 plus, you can go watch the movie Itawabamba. So he
What are we gonna do? What the hell are you doing out here?
We just need your help. Please call someone.
Dad, they're poachers. They weren't gonna help us.
Tie them up. We've hunted pretty much every...
Africa embraces arrogant American family.
3, 2, 1.
loved it because of a specific character that I had, and especially because of a movie that is soon coming. And the movie is Wrath of Man. Now, Wrath of Man has one of my favorite characters, and his name is Jason Statham. Now, if you don't know who Jason Statham is, you can go watch Fast and Furious. He's an actor in that movie, one of the main characters. And this guy, surprisingly, he's 53 years old. I think 54 actually. He's 54 years old. And my guy ana rock bado action movies, and he has the strength and the stamina. And I was like, wait, this guy, how long is he planning to stay in the industry? Now, he came out with a movie. He's an starring actor in the movie Wrath of Man. And this is an action movie where he's tailing this cash truck company that has done laundering and stuff, and
It's like he wants trucks to get hit. He's not a cop. But if he's not a cop, what is he? We've scorched earth. You started by saying you'd do anything.
abroad, obviously, it is called Higher Power. And this is one of my favorite group. It's called Coldplay. Now, Coldplay, I remember back in the days, they used to give us hits, and these guys have not yet rested. Bado hawaja retire, they're still doing it. And they came out with one called Higher Power. Now, Higher Power in Baba, I don't know, I don't have much to.
Pete yangu, pete yangu, pete we ni kama pete yangu.
So those are the next time we are coming back much greater and better. So as in today, I loved every single part of these segments. How do you see the show?
Really?
Especially Moji, Fun and Games, Jamal, got every price we've ever gotten for the first time, actually.
Yeah. Fun and games for the first time, actually. So guys, remember to stay tuned for episode number 8. I've been your host, Kui Karumba,
And of course, I've been your host, your boy Richard Kamau, Ricky K in the game.
and we'll see you next time.
Bless up.